Sisi Wazalamu tunasema kibile mwali kivika. Unajua majuzi ilikuwa mbiga ikaja ndoeka, lakini leo ilikuwa jana kulalia pamoja, leo tunatoa mwali. Kiukweli mwali tumetoka, lakini kitu ambacho kilichopelekea Simba kuwa na hasira kama hii, Simba ambayo walojeruhiwa kuwa na makali kama haya, ni kocha wao. Kocha wao ujue kapewa script, akaanza kuleta tambo zake za script, akisema wachezaji wa Simba timu ivunjwe, nusu ya wachezaji wazee, lakini kwenye kisasi anasema tusingelipa tano. Sasa kwanza tumeshangaa hiyo tano Simba anatakiwa alipe au mdeni wetu bado tunamdai, kwa sababu ile tano bila bado, na walisema wanataka kulipa tano, lakini hazikufika tano bila, wametufunga 5-1. Kwa hiyo yule aliyomwandikia script akampa yeye aongee, tumemponza. Simba tukija hapa kwa Mkapa, alafu ikiwa mechi ya mwisho, mechi ya mwisho inakuwa ya kisasi kubwa sana. Mara ya mwisho hapa Oloya ilikuwa aidha aende yeye au twende sisi, alichezea saba. Huyu leo amechezea sita, na hapo kama magoli manne matano ya wazi nimekosa. Kwa hiyo Simba ukisikia kwa Mkapa tukisema kunu kwa kukaja kuisanmiana kubuja kitali, ni Simba kwa Mkapa hapa sie nyumbani, wakija na nguo wanaondoka bila nguo. Kwa hiyo hii kauli ni yetu sisi. Mtu akikaa anafananisha yoyote kwa Mkapa, kwa Mkapa, hapana. Sisi tumeangalia mechi za wenzetu. Mechi tunasemaga hii jambo la kuzaliwa kwa Mkapa hatoki mtu, ni lazima zile mechi tatu za nyumbani pointi 9 upate. Sasa tujiangalie, sisi tumekosa nyumbani, lakini tumepata draw ugenini na tukapata draw tena nyumbani na tukapata draw ugenini. Kwa hiyo zile pointi tatu za nyumbani tulizozikosa ndio tumezipata ugenini, tunafuzu tukiwa na pointi 9. Wenzetu wamefuzu wakiwa na pointi 8. Kisheria wanakwenda kwa makaratasi, kisheria wanakwenda kwa makaratasi, hawakizi kwenda. Sheria ya makaratasi ndio inawaruhusu, kwa sababu pointi 8 ni uko chini. Je, mwangalie mwenzako ana magoli mangapi? Ana magoli mengi, we uko chini ya magoli yake, lakini imekuja sheria ya makaratasi kwamba mlivokutana imekuwaje. Lakini Simba leo ana qualify kwa magoli chungu mzima, na draw tuliopata kwa Wydad, ile goli tuliofungwa za dakika ya mwisho ya nyongeza kwa Wydad ndio imetufanya sisi tusiende kama majiant, lakini tungepata ile basi hakuna timu yoyote inayotufikia magoli. Kwa hiyo leo tumehakikisha Mama Samia Suluhu Hassan, Tanzania, TFF, Wallace Karia, rais wa mpira Tanzania, wote tumewahakikishia kwamba kwa Mkapa ni sehemu ya aina gani. Ili pango hawezi kucheza yoyote isipokuwa Simba. Tumekuja tumempiga goli 6 bila huruma, lakini ukiangalia na hata hao wenzetu tambo zao nyingi, ukiwaangalia kwa mechi za nje walizonja kucheza wana clean sheet moja. Mechi za nje wana clean sheet moja, Simba ana clean sheet 2, lakini kwenye mechi za nje yeye kapigwa goli zaidi ya 5. Lakini muangalie Simba ana goli ngapi? Mechi za nje tumefungwa goli moja. Umeona? Kwa hiyo mechi za nje sisi tuna goli moja. Sasa ina maana Simba yuko tofauti na timu nyingine. Kwa hiyo wakae sasa, waache kudharau, lakini bila mashaka na bila chochote, wale wanayomkebei Chama waache mara moja. Kama hawajapata matusi yetu, basi watapata gharika mbele ya Mwenyezi Mungu. Kitu kinachoonekana wazi kisifiwe. Shughuli aliyoifanya leo Chama hana mfano. Chama ataendelea kuimbwa, Chama anatakiwa kuimbwa kwa sababu anaitendea haki Simba, na uongozi wafanye juu chini, wasitugombanishe na Chama. Huyu mtu wa kukaa naye chini, kuongeza naye mkataba, na Chama abadilike, awe na nidhamu na uongozi, awe na nidhamu na mashabiki. Tunampenda. Kama anataka kwenda kwa Vimvinywila, ajue wale watu wananongwa, lakini Chama apewe heshima yake. Ndio maana Chama wakicheza wao, wakipata bahati tu wanaanza tena. Chama alifananishwa na kila mchezaji, mara alifananishwa sijui na Kisinda, alifananiwa na Aucho, alifananishwa na Aziz Ki, kote huko anaobwaga. Amekuja sasa Pacome, lakini leo Chama kadhihirisha kwamba Chama nani. Kwa hiyo wana Simba, ndugu zangu wote mliosapoti Salimu Abdalla Mhana, yuko Omani, lakini bila kumsahau ndugu yangu Jabu Hamisi Injinia Zanzibar, bila kumsahau Maulidi Kigamboni mzee wa bandari. Hii fulani ya kwenu, Mnatakiwa kufurahi kwa nguvu zote, kuhakikisha kwamba mnaisapoti Simba, mnaishangilia Simba kokote inapokuwa, na kuhakikisha kwamba Simba tunakaa kwenye nguvu yetu.